Ebana, lile jambo ambalo Watanzania wengi sana walitamani kulijua kiundani na walitamani sana kusikia kwamba Haji Manara au Zaiylissa wanasemaje kuhusiana na jambo hili la kuachana. Unajua, hili wiki tumesikia stori nyingi sana kuhusiana na Haji Manara pamoja na Zaiylissa. Kuna muda zinachosha kabisa na utamani kabisa kusikia stori hizi, na Watanzania walikuwa wanajiuliza swali moja tu, kwa raha zote ambazo Haji Manara anaonekana anampatia Zaiylissa, wanasafiri na vitu kama hivyo, ni nini hasa ambacho unahisi kingepelekea Zaiylissa pamoja na Haji Manara kuachana? Watu wengi walikuwa wanajiuliza na wanasema hapana, pengine shida itakuwa ni kwa mwanamke, kwa sababu Haji Manara inaonekana kabisa ni mwanaume ambaye anajali na anampenda sana Zaiylissa na vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje watu hawa wameachana licha ya upendo mkubwa kabisa ambao Haji Manara huwa anaonyesha mara kwa mara kwa Zaiylissa? Unajua, ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Haji Manara pale utakutana na posti nyingi sana ambazo ameposti akimsifia Zaiylissa kwamba ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo na vitu kama hivyo. Hivyo ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwa sisi wa Tanzania kuamini kwamba inawezekana kwamba Zaiylissa pamoja na Haji Manara waweze kuachana. Lakini bana, kuna siri ambazo zinaendelea kufichuka taratibu kabisa, na leo hii ikiwa ni zaidi ya wiki moja baada ya stori hizi kusambaa sana kwamba wameachana, wameachana, moja kwa moja leo hii kuna ushahidi ambao umetokea na watu wengi wanasema yule Haji Manara ambaye tunamuona mtandaoni na vitu kama hivyo anaweza akawa ni Haji Manara feki, yani ni mtu ambaye anajifanyisha ni mpore, lakini ukimzingatia kiundani kabisa Haji Manara anaonekana ni mkali na Zaiylissa inaonekana amechoka maisha ya kuishi na mtu ambaye ni mkali, mtu ambaye anamfokea mara kwa mara, na ndio maana ameamua kurudi kwa Dulla Makabila. Story kubwa kabisa sasa hivi ni kwamba Zaiylissa pamoja na Dulla Makabila wanaweza wakawa wamerudiana. Sasa kuna hii hapa video. Hii hapa video inamuonesha Haji Manara akiwa kwenye gari hapa, amekaa siti ya nyuma, na huku nyuma pia tunamuona Zaiylissa amemwegamia vizuri kabisa kwa mahaba Haji Manara. Lakini pia ukiangalia Zaiylissa hapa anaonyesha mapenzi yote kwa Haji Manara, anajirekodi, anacheza, anaimba kwa amani kabisa. Unajua hadi mwanamke ajiachie namna hiyo, ujue kabisa kwamba huyu mwanamke ana upendo wa kweli na anatamani ulimwengu mzima ujue kabisa kwamba anakupenda haswa. Sasa ukiangalia hii hapa video Haji Manara jinsi ambavyo alikuwa anachukizwa na jinsi ambavyo Zaiylissa anajirekodi na vitu kama hivyo. Kuna muda hapa Zaiylissa alimshtua Haji Manara na Haji Manara kuna namna fulani hivi kama alimgeukia Zaiylissa na akamfokea hivi, na watu wengi wanasema kwa kufoka huku inaonekana ni wazi kabisa kwamba sometimes Haji Manara anaweza akawa ndio tatizo na ndiye ambaye amepelekea mahusiano haya yaweze kuvunjika ya Zaiylissa pamoja na Haji Manara. Bana, hebu tazama mwenyewe kwa macho yako hapa na utaniambia hapo chini kama kweli unahisi kwamba kuna kaukali ambako Haji Manara anako na hako ndiko kakapelekea kwamba Zaiylissa na Haji Manara waweze kuachana. Sina maneno mengi sana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.